Swahili Villa Online TV, American Swahili News. Tunaisha kwanza tueleze jina lako alafu tutaanzia.
Safi kabisa. Kwa jina naitwa Ponela alimaarufu Kidedea.
Ponela almaarufu Kidedea yupo na Mswahili fulani. Tupo leo ndani ya uwanja wa Mkapa. Mwanangu, hii yote ni shamra shamra.
Kweli kabisa.
Lakini kwenye uwanja, ndani ya uwanja, ikiwa leo mnacheza na APR, timu kutoka Rwanda.
Ndio. Sawa sawa. APR. Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Je, mtaweza kuwapiga leo? Na umati
Matarajio ni mema. Matarajio ni mema sababu Simba na vijana vile vile APR ni timu ya jeshi.
Ndio. Ndio.
Simba ni wanajeshi na APR ni wanajeshi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo naamini kabisa lolote linaweza kutokea katika mpambano wa leo.
Ndio. Kwenye mechi ya leo tena, mimi nang'ang'ania hapo kwenye mechi ya leo.
Ndio.
Unafikiri ni nani na nani pale watakaodhibiti wachezaji wa APR?
Simba Sports Club ina vijana mashuhuri sana.
Ipe.
Beki mmoja anaitwa Sheikh Malon.
Sheikh Malon.
Kuta Yeriko.
Ndio.
Yupo pale akisaidiana na Shabalala.
Sasa.
Vile vile kulia yuko Shomari Kapombe.
Haya.
Kongwe. Kwa hivyo naamini kabisa huu ukuta mchezaji wa APR hawezi akapenya katika ukuta huo.
Haya. Ehe. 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 Kabisa kabisa.
Kabisa.
Unawaambia nini wale ambao kwanza washabiki wa Simba waliokuwa hawajahudhuria kwa siku ya leo?
Kama wako jiji la Dar es Salaam wapande gari haraka sana waje uwanja wa Mkapa, na sidhani kama watawahi nafasi sababu uwanja umeshafurika. Saa 8:30 uwanja umefurika. Waje, wanaweza kabahatika wakaona pambano.
Neno moja kwa wapinzani wenu.
Hawa kunguru, mimi nawaambieje? Leo tunanoa panga. Makali yataonekana siku ya tarehe 8. Siku ya tarehe 8 tunachinja.
Asante sana bwana. Hii ni Swahili Online TV, America Swahili News. Twende! Piga moja. Haya. Kwa hiyo tuko hapa ni Simba Day. Ni Simba Day kama unavyoona wanacheza leo saa 1:30 na APR FC kutoka Rwanda. Sisi tumekuja kuangalia mechi, kuangalia futiboli, kuangalia mpira. Hii ni kwa sababu ya mchezo na burudani kwa wale wapenda soka ambao wanafuatilia Swahili Villa Online TV, American Swahili News.